Wanamapinduzi wa AFC M23 washindwa kuvumilia mauaji na mashambulizi ya watu wilayani Beni na Lubero na hata sehemu moja ya Ituri. Efrem Kabasha ni mkuu kiongozi wa wilaya ya Nyiragongo, eneo linalodhibitiwa na wanamapinduzi wa AFC M23.
Unajua watu wa Beni wameteswa, inapita miaka 10 hii watu wakichinjwa sawa mambuzi, na serikali ya Kinshasa imeonyesha kushindwa. Imeleta jeshi yote, MONUSCO ilikuwa hapo imeshindwa, jeshi ya Uganda imeshindwa. Sasa kwa nini tusiwaokoe hao watu? Sasa ni wa vijana wakuje, tusaidiane, twende tuokoe wale wa ndugu wa Grand Nord. Kila mara 40 mort, 50 mort, 100 mort, watu si manyama wa kuchinjiwa bwana.
Kwa nini nakuuma?
No, inaniuma. Unajua Grand Nord kunatoka vitu vingi ambavyo vinakuya huku kwa Goma, na watu wa mingi wa Grand Nord ni wachuruzi na ni wakulima. So kila mara ekonomi zao zinashuka, gari zinachomwa, kakao hailimu, maharagi haitoke, ndizi ya Beni haifike tena Goma. Pensez-vous que tutaishi hivi mu désordre ya hivi juu Kinshasa inavipenda? Hapana, sisi AFC M23 tunapigania haki za wakaaji, tutafika hako nao wapumue. Beaucoup de massacres à Oicha, Komanda, dans le Lubero, c'est assez, c'est trop bwana journaliste.
Ungeomba vijana wafanye nini?
Wa vijana ni kukuja wanajiunga nasi. Wakati tulienda kwa M23 watu walitucheka. Watu walikuwa wakiona madrone, Sukhoi, eti sisi wote tutakufa, tutaishi. Lakini Mungu wa ukweli anaona nini tunapigania. Alitulinda kwa mabombe na silaha nzito nzito za Tshisekedi. So wa vijana wakuje, wasiogope, kuwa jeshi sikukufa, ni kazi kama ingine. Tusaidiane, twende tugomboe Butembo, tugomboe Beni, tufike Oicha na Ituri Bas-Uele, tufukuze uchafu ya Kinshasa ambayo imeshindwa kuongoza nchi.
Asante.
Asante sana.
Amesema hayo wakati akizungumza na wakaazi wa Turunga wilayani Nyiragongo.
Sasa hapa watu wenye wanatoka Lubero na Beni watie mkono juu. Ba Lubero na Beni. Baira wenye biko hapa watie mkono juu. Sasa uone sawa wa vijana wa Beni na Butembo ambao ADF kila mara inachinja. Tuko naelewana? Wanawadanganya aseme kwa mai mai wako pale na FARDC. Lakini si kwa ukweli wameshindwa. Mambo ambayo inapitika Komanda, inapitika Lubero, sinaleta huzuni sana. Sasa wewe jeni, sasa unaikala hapo nasikia shangazi yako balisha muua pale Lubero ama Beni baada unatembea na pantalo barabara unasema uko mwanaume kabisa. Ule mjinga ade fana mikono miwili sawa wewe. Wale wa FARDC ambao wameshindwa kuchunga hiyo masehemu hawana mikono miwili kama wewe. Sasa mnawazia hata tuende saa hii mkanisa tupige ngoma, tucheze, tutingize viuno. Mnawaza kabisa kama hatureagire mbio mbio, si watu wataisha hapo? Sasa tuipige tu waishe. Kimbia mimba ulibebesha mu quartier, wewe sikia kesho unatamani kuwa komanda wa Uvira. Hawezi penda kesho kuwa administrateur Uvira. Uende Manono, hamutaki. Kureve njo kureste. Hawana kumiaka yangu ni kwa administrateur. Wakati mimi nakumbuka tulienda ku revolution tukaacha makazi zetu, watu walikuwa wanasema drone itawamaliza, Sukhoi itawaua. Sasa mimi najiuliza sasa, mbona kila mara ku Facebook na ba Patrick Muyaya, ba Sylvain Ekenge wanasema tobeti bango tobomisa 50 M23, maintenant unasikia aseme bamekamata fasi. Sasa mimi najiuliza ile saa 50 maiti ndio zilienda tena kamata fasi? Balikuwa na jitapa Nzibira ekweite tozana Nzibira. Mliona jana General wetu chargé des opérations de Rabbi ya Mungu alifanya meeting wapi? Nzibira. Hamkuliona jana? Sasa walikuwa wanafanya video wanadanganya no lelo tozana Nzibira. Eza makambo ma media ba ennemi mkingali nafuata wale ba aventurier ba escroc. Mimi nasikia na Tshilombo alienda kule États-Unis, akaenda na Denise Nyakeru akagombana na ministre wa jeunesse, wakapigania motel asema iko na fia bwana. Donc unaona ni mambo ya haya. So nchi yetu revolution yetu inapenda irudishe hii nchi ile nafasi yenye Mobutu Alikuwa anaongoza hii nchi. Wakati ulikuwa unafikaka Rwanda, Uganda, Kenya, Zimbabwe, Angola, unasema ngana zaza irwa, kila mtu alikuwa anakupigiaka nini? Lusaka. Mele ukisema uko Kongole watakuzomea ondirudi kinyamba. Njo kwa maana tunafanya hii revolution. Wa vijana tunaelewana? Tunapenda na sisi tuko na nchi yenye tuko na kakura, tuko na barabara, tuko na watu unafanya kakazi upokee vitu vyote vikwe kumustari. Hapana kukua mwinchi yenye iko sawa matope matope, president anashinda kiko na kunywa mashawarma, machivas, mabulaya, mawapi na kufanya mbanzi. Ushaona nchi gani kwenye president anapatia bizu bibi yake mustari? Si ni Mkongo tu? Si ninaleta haya? Ushaona wapi kwenye president? Mshaona wapi kwenye president wa Rwanda iko na kula mu restaurant na mfilme? Basi yeye asikiaje njala? So na wasii wa ndugu, turudishe hii sura ya hii nchi pamoja. Zamani ulikuwa naendaga Butembo, Munanda anatoka Butembo, anakuya chora kawa yake, anaifikisha salama. Mtusi anakuwa na ng'ombe zake, anaenda Buleusa, Bunyatenge, anaenda nafasi yote pita Kongo. Basi maisha ilikuwa bien. Mtu akukuwa na yua huyu ni Mtusi, huyu ni Munande, huyu ni Murega, huyu na tulikuwa na vijua vile. Na sasa depuis tulijua vile tufaniaka nini? Nani mwenye shani ndipo chalijuaga kabila mwingine? Inchi tu ya kurunguza vipine mubarabara tu bajene bakatoi abo ni ba expert des Nations Unies mu ile domaine. Na babu ene pale. Sie mwile mile mzaa kwetu hapana. Sie tuko na besoin wa vijana wa kutumika. Hapana kulamkia mumangula kama kuna 5000 francs piga ndazi, fanya chapati, piga vijunde, uzisha kainite, me mwanaume umugabo na kazi. Mwanaume ni kazi. Saba nafika kwa bibi yako, jambo mama, papa iko wapi? Nereo baba lenda mkazi. Ule ndio mwanaume. Kama ni ya kuvide toilet, kama ni kuchimbula wese, kama ni kuzisha vijunde, kama ni kuuzisha vichapati, ule ndio mwanaume. Tunaelewana? Mwanaume iko kwa arfile na kuacha nyenye. Sawa. So hata nipatie province nayo niwazungumzie. Mungu awabariki wa vijana, msinidecevoir. Asante.
Wanamapinduzi wa AFC M23 waomba wakaazi wa Kivu Kaskazini kujiunga kama mtu mmoja kukabiliana na ugaidi unaotekelezwa na ADF wilayani Beni. Juvenal ni kutoka timu ya uhamasishaji wa M23 Kivu Kaskazini.
Jua muko batu wenye wako na utu humanisme. Mnasikia Beni depuis 2014 mpaka leo wanawachinja sa jinsi leta haikuwake. Tunajiulizaka ile communauté internationale yenye nasimamaka kwenye hakuna problème njo inaonekana, lakini kwenye kwa problème inafichama. Ongea nao kuhusu maendeleo hata na usalama wao na kulomba vijana kwa kujiunga kwa jeshi letu la AFC M23.
Kwa nini umesisitiza kuhusu usalama hasa wa Beni na hasa kufanya dakika moja juu ya mauaji?
Ndiyo, unajua population ya Turunga wengi wamekimbia kutoka Beni wakakuwa wakimbizi hapa Turunga, na usalama wa Turunga, tafadhali, usalama wa Beni inategemea kwamba vijana wa Turunga wasimame, wale wakimbizi waende walete usalama kwao, na sababu sisi tunasema Kongo itajengwa na sisi wenyewe.
Wafanye nini?
Wajiunge na jeshi, waende warudishe usalama kwao na hata mahali pengine kwenye kuna usalama mdogo. Tumewaletea ujumbe kwamba waachane na kujiunga na hao mabandia Nyatura, Wazalendo, FDLR na FARDC, na kama wako wanafichama miongoni mwao wawadenonse kwa ngazi za usalama, ngazi za usalama zishughulike nao.
Wakazi wakiomba kusaidiwa kimaisha.
Mie njo mama Lisi, bamingi wananijua. Hivi batu biko najiuliza kama inaikala huku jua nini. Mie ninafuata Papa Sadiki na mie niko cheftaine du village wa Turunga. Ulizo yangu ni kwa wakubwa viongozi wetu. Sasa mie nikadénoncer mtu bandit, banaweza nigarantir nini ku protection yangu?
Juu mimi naweza mudénoncer kisha anakia niua usiku. Wakubwa wetu watanigarantir protection yangu namna gani?
Asante kwa swali.
Na ni swali moja ambayo iko vraiment pertinente, inazungumza vitu mingi na ina habari ya kwamba hata kuna cadres wengi wa uongozi wa chini ambao wako na préoccupation sawa na hii. Hii tulianza na hii shida, lakini sehemu tunafikia nadhani imeenda iko inamalizika polepole. Même les chefs de quartier ambao tulianza nao ndani ya mji wa Goma walikuwa na difficulté ya kuweza kutupatia mabandia, kwani wao walifanya nao maka sisi tulikuwa hatujakuja hapo. Walijua wanani walikuwa dotés silaha zenye Tshisekedi alipea hapa kiolela, waliwajua na wale watu walikuwa bien identifiés. Les chefs de quartier waliparticiper, les chefs d'avenue walijua hii mambo yote, hata wa nyumba kumi. Lakini juste au début walikuwa na difficulté ya kuweza kutuambia huyu alifanya hivi, huyu ana silaha, huyu ana silaha. Lakini au fur et à mesure walienda wanaelewa na kupata uhakika ya kwamba tutakuwa pamoja nao mpaka last. Walifikia muda ya kuanza kutuambia moja kwa moja, moja kwa moja, na ndio maana tunaona calme yenyewe inakuwa. Mais aussi na sisi mbinu zetu zingine tuliongeza kuzitumia kwa kuongeza hapo. Kwa swali la mama, acha nikuambie mama, kutaka kutuambia ama kudénoncer mtu ambaye ni mtu mbaya ndani ya quartier, hautapiga kelele, hautapiga ngoma, hautaita kwa masimu huko na kule eti mie njo nilipana fulani. Kambale iko pale alikuwa mzalendo, sijue Mugabo iko pale alikuwa Nyatura mzalendo. Kama unataka kutuambia, namba ya simu zipo, wewe sukuma message peke yake, ama pigia mimi simu basi, utaenda piga simu huko ndani ya soko. Namba tunataka kuziacha, kama hiyo ndio shida, namba tunataka kuziacha, na huenda mnashakia uongozi wenu ambao uko karibu na nyinyi, parce que confiance ni kitu kingine. Hey, ni shida kweli, ni uzima unataka kutia en danger, lakini yosi uko obligé kuifanya kwa ajili ya usalama wako na eneo yako na wengine wote na mji wa Goma en général. Unanisikia mama?
Niko mzaliwa wa hapa Goma Mbirere. Shie tulianja sikia masasi kwa njia munonande. Tunafika hapa mude, wakati chama kinaingia hapa ndio sauti ya masasi siisikie tena. Pale mimi nafurahia chama.
Shangilia sana, shangilia.
Sasa ulizo wangu ya kwanza ni hii. Sasa hii chama itaendelea kutulinda kusudi she watu wa Goma tusahau sauti she tulizaliwa Goma, tusahau ile sauti ya risasi. Kama ile risasi wangaliki watendea viko wanaipiga, basi waihamisha hata kule kwa mafasi zengine wenyewe yasikiaka sauti ya risasi. She tumechoka sana na masauti ya masasi. Swali yangu ya pili ni hii. Watu waishanja sema, waishanja leta intimidation zile ya zamani ya lugha ya Lingala. Leo intimidation inaanza kwa sasa mu lugha ya Kinyarwanda. Antuka nasema chama igombanishe ile hali. Antuka tusiendelee muhali sasa vile, watusaidie tusahau magumu yenye tuishi nayo.
Shangilia, shangilia, shangilia kabisa. Ni maswali mazuri. Mimi nataka répondre kui intimidation ya Kinyarwanda. Tusikilizane, tusikilizane tafadhali. Hii swali meya wa muji alijibia sasa tulikuwa hapa Virunga. Population yenye iko chini ya uongozi ya AFC M23 ikuwe mtu wa kuintimider Mulingala, ikuwe mtu wa kuintimider Mufrancais, ikuwe mtu wa kuintimider Mukiswahili. Bref, toutes les intimidations, quelle que soit sa forme et sa nature, ni marufuku. Zamani amesema kweli, mtu anataka kunyang'anya vyako ifo aongee Lingala, sababu Lingala Basoda bote wote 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 walikuwa Bangala. Kupata soda wa kusema Kiswahili ilikuwa vraiment haiko vyepesi. Akisha sema Lingala, mara muna nasema huyu ni soda, même si civil. Hasa Kinyarwanda nayo inakuwa vile jinsi yeye amesema. Akisema Kinyarwanda manake huyu ni jeshi, ni cadre wa M23, lakini ile ule mtu ndio maana amepatia manimero za viongozi, hatukumtambulisha vizuri. Yeye ndio anahusika na mambo ya civilo militaire, iko katikati ya wa civil na wa militaire. Mmepata nimero, mtu ya kuintimider mwile lugha mupige.
Jeshi la wanamapinduzi wa AFC M23 latoa tahadhari kwa wakazi wanaotumia jeshi katika mambo binafsi. Kanali Alfred amesema mkazi atakayekamatwa akitumia wanajeshi atakamatwa.
Ambwaka ulika toa kakoa amafi wako ini aliokoliko. Pale mtafanya nayo bila shida. Kengine kakitu acha niwakumbushe. Mnisikie pia na wanyoko kule mbali. Kama polisi imekuwepo, kuna dosie ambazo zinahusu nyinyi raia. Hatutaki nyinyi raia muingize askari wetu kwa makosa. Mambo ya maparcel, unakuja unaenda kuambia askari ama komanda fulani wa infantry, hiyo mambo acha niwaambie ni marufuku. Hata wewe raia mwenyewe utapata huko kwa mambo kama na hii, utapata shida. Mambo ya maparcel, mambo ya deni, unaenda kuangalia askari wetu kwa nini? Ile mambo hona, hata niwaambie, inspection provinciale iko pale ya polisi. Komanda wamekuwa detach. Commanders wamekuwa detach ndani ya eneo mbalimbali. Hapo Kunyiragongo kuna komisaria ambayo iko hapo. Sehemu hii chini kidogo hapa kuna polisi ambayo imewekwa hapo. Kama mna shida kidogo kidogo kama na hizo za deni za maparcele, muone wa chef de quartier, muone polisi na mambo yenye inahusu usalama. Usalama mimi narudia. Kama kuna shida ya adui, kuna mtu ambaye yuko suspect kuwa na silaha ama mambo ya kuingilia watu usiku, hapo muangalie askari wetu, muangalie service ya DC iko hapo. Kadogo deni mtu unakimbia kudese, kufanya ni polisi iko hapo. Kadogo parcele, oh, unakimbia kudese, unakimbia sio kwa askari wetu komanda, mtapata hiyo mambo hatuitaki. Mwache askari wetu wahusike na mambo ambayo wanahusika nayo. Polisi iko hapo ihusike na mambo wanahusika nayo. Ikibidi hata tuwafundishe, tutawafanyisha masomo, tuwafundishe semina. Ndio maana na profita kaopoteka dogo niwaambie hiki na mwambie na wengine. Hiyo matrafiki d'influence kwa kutaka kuingiza askari wetu mu makosa hatuhitaji, hatuhitaji. Unanisikia bien? Unanisikia vizuri? Sawa, asante, na wasubiri kwa maswali mengine. Wakaaji wa Turunga, amjambo? Abo baba kuteyo, abo mama, abo songali muneyo kwe munuene kwe. Sawa, asante na matsema eriwalangira. Na nyie mnafurahi? Wakaaji wa Turunga, amujambo tena. Mahali kote ambako umuhimu wetu utahitajika, tutaenda. Namna mauaji kwa kufanyika Beni, mauaji kwa kufanyika kwa eneo ya Bunia na hawa etini wa Codeco na wengine, mjue ya kwamba wako wanatupatia invitation. Unanisikia vizuri? Hatutakubali raia yetu mkongomani haizuru wapi eti anauawa au akufe na achinjwe kama nyama na huu uongozi wa Tshisekedi. Sisi hatutafunga macho, hapana. Kesho kesho yake hapo Beni tutafika tukomboe ndugu zetu wanane ambao wako hapa, ndugu zetu wa Kongomani ambao wako kuchinjwa na hiyo ADF na ambayo imekuwa formaté na uongozi wa Kinshasa.
Unanisikia vizuri? Unanisikia vizuri? Sasa nyinyi vijana wa hapa ambao mungali mnaungana na hao wa majimaji kutoka hii sehemu ya juu, wanakuja kutatiza eneo la hapa Turunga, sijui na hapa ndani ya Nyiragongo. Wale ambao wangali wanajifikiria wazalendo, hata niwaambie muda wao ulikwisha tangu. Mnanisikia vizuri? Mnanisikia? Na ambaye angali anafikiria, angali na mafikirio kama na hayo, akitaka aanze kufunga vyake, akutane huyo Tshisekedi mahali alipo, naye ajue ya kwamba atakuwa iko anakimbilia mvua ndani ya lake, kwani na hapo sehemu anakimbilia huko na huko tutamkuta.
Kongo itajengwa na nani vijana?
Kongo itajengwa na sisi wenyewe.
Turunga itajengwa na nani vijana?
Turunga itajengwa na sisi wenyewe.
Karibu karibu vijana. Na sisi wenyewe.
Safina iko wazi, safina iko wazi, vijana karibu.
Kongo itajengwa na nani vijana?
Karibu sana. Wakati tujiunge na
Goma itajengwa na nani vijana? Na sisi wenyewe, na sisi wenyewe. Asante.
Asante, félicitations. Na wengine ambao wako tayari, kama utapita mbele, uende.